Yesu asifiwe na kusalimu ndugu katika jina la Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Oh, leo Bwana amenipa neema baada ya kimya kifupi cha muda mfupi kutokana na changamoto kadha wa kadha ambazo nilikuwa nazo napitia. Nimepelekwa kwa watendaji, nimepelekwa maofisini kwa ajili ya kujadili changamoto ambazo nimepitia. Moja kati ya hizo ni kwa sababu ya baadhi ya waumini kuhama kwenye makanisa fulani, kwenye makanisa au kwenye dini na kuungana na mimi. Na jambo la ajabu, nilishtakiwa hadi na washirika wa makanisa ya Kipentekoste yakiongozwa na mchungaji wao kwamba kwa nini mshirika amehama, we mimi ni Freemason, mimi ni nabii wa uongo, si anapotosha vitu vingi sana. Lakini nashukuru Mungu amenipa ushindi na tunaendelea kusonga mbele. Jina la Bwana lihimidiwe. Leo nimekujia na ujumbe huu. Watu wengi hawajui tafsiri ya maonyo. Tafsiri ya maonyo. Kama hujui tafsiri ya maonyo, tafadhali usifanye kosa alolifanya Eli pale unapowaonya wengine au unapowaonya watoto wako au unapoonya familia yako. Mwana wa Mungu, ukisoma kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza, sura yake ni ya 2 na mstari wake ni wa 22. Haleluya, haleluya. Samueli wa kwanza sura yake ni ya 2 na mstari wake ni wa 22. Biblia Takatifu inaniambia jambo hili. Inaniambia kuwa basi Eli alikuwa mzee sana, naye alisikia habari za mambo yote ambayo wanawe waliwatenda Waisraeli na jinsi walivyolala na wanawake waliokuwa wakitumika mlangoni pa hema ya kukutania. Akawaambia, mbona mnatenda mambo kama hayo? Maana nasikia habari za matendo yenu mabaya kwa watu hawa wote. Sivyo hivyo wanangu, kwa maana habari hii ninayosikia si habari njema. Mnawakosesha watu wa Bwana. Mtu mmoja akimkosa mwenzake, Mungu atamhukumu, lakini mtu akimkosa Bwana, ni nani atakayemtetea? Lakini hawakuisikia sauti ya baba yao, kwa sababu Bwana amekusudia kuwaua. Sema amen. Mwana wa Mungu, unaweza ukajiuliza maswali machache hapa. Unaweza ukajiuliza maswali machache hapa. Swali la kwanza, kwa nini Mungu alimwadhibu Eli? Tunaenda mwishoni. Kwa nini Mungu alimwadhibu Eli ili hali Eli aliwaonya watoto wake? Bwana Yesu asifiwe. Lakini swali la pili, ni kosa gani alilolifanya Eli? Eli alifanya kosa gani hadi kupata adhabu ile kubwa ambayo aliipata? Kwa sababu wewe mnaosoma Biblia mnajua Eli alivunjika shingo. Ni kosa gani alilolifanya Eli? Of course unaweza ukaangalia kwa undani zaidi kwamba maandiko yanasema katika kitabu cha Mithali 29:1, mtu akishupaza shingo, ngoja tusome Mithali 29:1. Acha nikusomee hapa. Haleluya, haleluya. Kitabu cha Mithali sura yake ni ya 29. Sura yake ni ya 29. Mithali 29 mstari wake ni wa kwanza. Aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapana wala hapati dawa. Atavunjika shingo wala hapati dawa. Wala hapati dawa. Onywa mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla wala hapati dawa. Wala hapati dawa. Haleluya. Ndio. Mzee Eli alionywa mara nyingi sana, lakini alishupaza shingo. Tunaona Eli alionywa na wana wa Israeli kuwa watoto wake hawafai na hawapaswi kabisa kuwa makuhani. Lakini Eli alishupaza shingo. Lakini pia kupitia nabii ukisoma hiyo Samueli wa kwanza 2:29, Samueli wa kwanza 2:29. Nabii anaenda kumuonya Eli. Tunaona Eli anaonywa na wana wa Israeli kwamba watoto wake hawafai, anashupaza shingo. Lakini tunaona Samueli wa kwanza 2:29, Biblia inatuambia kwamba kwa nini basi mnaipiga teke dhabihu yangu na sadaka yangu niliyoyazimu katika maskani yangu, ukawaheshimu wanao kuliko mimi, mpate kujinenepesha kwa sadaka zote za watu wangu Israeli zilizo njema. Tunaona kwamba Eli anaonywa mara ya pili kupitia nabii, anaonywa na Mungu, lakini mara ya tatu kupitia mtoto Samueli akaambiwa hukumu ya hawa watoto. Ukisoma katika kitabu cha Samueli wa kwanza 3:13, na akaambiwa adhabu yake. Ndio maana utaona adhabu yake ikampata, tutasoma maandiko mengi, ikampata katika Samueli wa kwanza 4:13 mpaka 18. Tunaona watoto wake wanakufa siku moja, Hofni na Finehasi wanakufa siku moja vitani. Kwa Eli alikufa kifo cha ghafla kwa kushindwa kutengeneza, kwa sababu Mungu alimwambia kama alivyosema katika Mithali 29, aonywe mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Na ndivyo ambavyo alivunjika, kwa sababu alionywa mara nyingi akashupaza shingo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza ukashangaa, kabla sijaenda mbele sana, acha nikuonyeshe jambo hili. Acha nikuonyeshe jambo hili. Biblia inasema unywe mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla. Tunaona Eli alivunjika ghafla shingo. Na hili jambo limekuwa likiwapata wazazi wengi sana. Wengi sana wamekuwa kifa vifo vya ghafla, vifo vyenye maumivu makali. Kwa nini wanakufa vifo vibaya? Ni kutokana na malezi ya watoto wao. Leo hii wazazi wanaiga kulea watoto kwa kuangalia filamu au kwa kuangalia wazungu wanavyofanya. Wanaangalia wazungu wanavyofanya, ndivyo wanavyolea watoto wao. Mungu anamwambia Samueli, nitatenda jambo katika Shilo na kila atakayelisikia sikio lake litamwasha. Timotheo anaambiwa na Paulo katika Timotheo wa pili sura yake ni 4 mstari wa kwanza na wa pili, karipia na kemea kwa uvumilivu wetu. Mtu yote karipia na kemea kwa uvumilivu wote. Sasa tunapoongelea kukaripia na kukemea na kuonya, kuonya sio tu kusema kwa mdomo, bali pia ni kuchukua hatua zinazotakiwa. Kama maonyo hayatekelezwi, chukua hatua. Wazazi wengi wamekuwa wanaonya watoto wake, kuambia watoto waache uzinzi, watoto waache ulevi, watoto waache vitu vya ovyo sana. Lakini bado watoto wanaendelea na bado wanaendelea kuonya. Tunaona mzee Eli aliwaonya watoto wake, lakini watoto waliendelea. Eli hakuchukua hatua. Ndio maana hata wewe unaweza kufikiri ninaonywa, mbona mchungaji wetu anaonya dhambi, mchungaji wetu anakaripia dhambi? Hicho sio kipimo cha maonyo. Mchungaji wako unaonya wavaa vimini, mbona bado kanisani kwako wanavaa vimini? Mchungaji wako unaonya, mbona bado watu wanajikirikiti? Anaonya, lakini mbona bado dhambi zinatendeka? Ni kwa sababu hajajua nini maana ya maonyo. Eli aliwaonya watoto wake kwa dhambi walizozifanya kanisani, za kutembea na washirika kanisani, lakini wale watoto waliendelea kulala na mabinti pale kanisani bila shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji wengi wataanguka, watavunjika shingo, na wengi wamekwisha vunjika shingo. Ni kweli hawajavunjika kimwili, lakini rohoni walishavunjika, shingo zao hazipo. Na wengi wameanguka katika mtego huu wa kukemea na kuonya na kulizika kuwa nimetimiza wajibu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Huku wakiwaacha washirika wao kuendelea na dhambi, washirika wao kuendelea na mambo yale yale ya kidunia. Utamsikia mtu, sisi mchungaji wetu anakemea dhambi, yaani kanisa letu viongozi wanakemea dhambi, ni kanisa zuri, nakubali, ndiyo ni kanisa zuri. Je, anachukua hatua gani? Mbona pamoja na kukemea dhambi bado dhambi zinawatawala? Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kukemea dhambi, mbona dhambi zinatawala hilo kanisa? Angalia Samueli wa kwanza 3:13. Maandiko yananiambiaje? Samueli wa kwanza 3:13.
Biblia inasema mstari wa 13, kwa maana nimemwambia ya kwamba nitaihukumu nyumba yake milele kwa ajili ya ule uovu alioujua, kwa kuwa wanaye walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Mwisho wa kunukuu. Wanao walijiletea laana, wala yeye hakuwazuia. Maana yake jambo namba moja, hakuwazuia. Jambo namba mbili, hakuwaadhibu au hakuwaachisha kazi ya kikuhani. Unaweza ukavumilia maovu pengine kwa sababu moja, ni watoto wako unawapenda, au mtoto wako wa pekee, au huyu mtoto wa kiume unayempenda, mtoto wa kike unayempenda, ukavumilia maovu, lakini nakwambia unajiangamiza mwenyewe. Naongea na wazazi hapo mnalea kisasa, unakuta litoto likorofi, litoto la ajabu, kitoto kwa sababu kimejua Kiingereza kinasoma soma media, sorry daddy, nini daddy daddy, kina deka deka, mara kiruke juu ya sofa, mara kanyage mgeni, mara kifanye nini, hakiadhibiwi ile kitoto, hakilelewi katika njia nzuri, mara kimewasha TV kinaangalia series from morning to evening, from evening to night, kinaangalia tu, kina kazi ya kufanya, hakijui kuosha vyombo, hakijui kupika ugali, hakijui kusaidia watu, lakini kimelelewa kimayai mayai. Lakini kwa sababu ya wewe tunakipenda kile kitoto, kumbe unakiangamiza na wewe unaangamizwa kwa sababu malezi yako ni mabaya. Ndio mnaovunja ndoa za watu. Mtu anaoa binti, alijui kupika, alijui kuosha vyombo, alijui liko lezi lezi, li mwanaume nalo limezoea kukaa kwenye ma TV, kwenye manini, toto lidogo limelelewa na Kiingereza tu ambako kinasoma media ni you know, this and this, you know daddy, I'm resting. Kwa mausigelo ndo anafanya kazi. Mouse boy ndo anafanya kazi. Kweli toto limelelewa kimaemae kwa sababu linapendwa. Lakini kumbuka wewe mzazi, siku moja inakuja utashiriki adhabu yake. Utashiriki adhabu yake. Kwa sababu hutaki kumpa maonyo. Unaweza ukavumilia maovu ya washirika wako mchungaji. Baba mchungaji, unaweza ukavumilia maovu ya washirika wako kwa sababu wanatoa zaka, wanakutegemeza, wanaimba vizuri. Ni watu wako wa karibu, lakini adhabu zao utazibeba, adhabu zao utazichukua. Kanisa halitakiwi kugeuzwa kuwa ni sehemu ya kila mtu kufanya jambo analolitaka, sehemu ya kila mtu kufanya chochote anachokitaka. Mshirika mzinzi, mchungaji anapata taarifa, lakini anamwonya, atamwambia acha uzinzi, uzinzi sio vizuri mtumishi. Siku nyingine amsikia mshirika huyo ni mzinzi, anaendelea na uzinzi, alafu achukue hatua. Unatakiwa kuchukua hatua mchungaji. Usifikiri tunapoonya onya eti nimeonya basi imetosha. Hapana, tunaonya na kuchukua hatua. Watoto wa wachungaji, watoto wazee wa makanisa ni walevi, ni wazinzi, wanalala na mabinti mle kanisani, na wanaachwa tu waendelee na tabia zao kwa sababu wanaonywa, wanaambiwa si nini, mwache nyinyi watoto, tabia isiyo nzuri, wanaacha. Lakini vile vitoto vinaendelea kwa sababu ni vitoto vya wazee wa kanisa, ni vitoto vya wachungaji, vinaendelea na mambo yao ya ovyo. Nataka nikwambie mchungaji, bado adhabu yao utaipata, kwa sababu hatuishii tu kuonya, tunaishia kuchukua hatua. Mchungaji akiambiwa anawaonya tu, lakini bado wanaendelea na tabia hizo hizo na mambo yale yale. Sikiliza mchungaji, hatua, chukua hatua. Kama hakuna badiliko baada ya maonyo, unachukua hatua. Usipochukua hatua, ukaanza kuwachekea watoto wako, watoto wako watachukuliwa utumwani kwenye uzinzi, watachukuliwa utumwani kwenye ulawiti, watachukuliwa utumwani kwenye ushoga, watachukuliwa utumwani na dunia. Hizo vitu wanavyoviangalia vitawabeba utumwani akili zao, akili zao zitavurugika, watapandikizwa uzinzi na usharati ndani yao, watapandikizwa udunia ndani yao, wataenda kufia huko utumwani, watakatwa huko utumwani, na wewe utakufa kwa pressure. Yaani utakatika shingo kwa pressure, kwa sababu vitoto vitakufa kwa bangi, vitoto vitakufa kwa milungi, kwa sababu vitapelekwa utumwani huko kwenda kupigana na Wafilisti huko na Waamaleki huko, watafia huko kwa sababu ya ushoga, kwa sababu ya utoaji mimba. Na wewe utatimiza Mithali 29:1, aonywaye mara nyingi akishupaza shingo atavunjika ghafla, wala hapati dawa. Manake na wewe mzazi utakuja kusikia wale watoto wapendao wote sita wale, mmoja wa kwako wa pekee au mtoto mpendao yule wa pekee ametoa mimba ya miezi 6, amefia hospitalini. Sasa kwa mshtuko, kwa sababu kufikiri, kwa mshtuko wewe utaanguka kwenye kiti chako na kudondoka na kufa. Utasikia yule mtoto wako wa pekee huyo Alipokuwa anavuta bangi alikamatwa na polisi wakapigwa risasi wakafa. Sasa utakufa kwa mshtuko, utatimiza ile alichokufa Eli, kwa sababu umeshupaza shingo baada ya kuwalea na kuwakaripia na kuonya, na ikiwezekana bakola zitembee, na ikiwezekana usimame nao kidedea ili wanyoke, na ikiwezekana mbebe mguu kwa mguu, mpeleka kwa huyo mtumishi wa Mungu ili aweze kutengenezwa. Lakini kwa sababu umeshupaza shingo, nataka nikwambie na utadondoka kama mzee Eli, wala hautapata dawa. Na unaongea na mchungaji, mwinjilisti, mzee wa kanisa, mama mchungaji, naongea na nyinyi ambao tunakemea tu, lakini washirika wasikii. Sio wasikizi, chukua hatua. Wewe chukua hatua, chukua hatua yote. Ukitaka waambia kama hamtaki kubadilika semeni, kama hamtaki njia iko wazi. Yako makanisa ya sampuli yenu, yako makanisa ambao wanavaa ovyo kama mnavyotaka wako, kwa sababu hamtaki kubadilika. Tunaambia acheni uzinzi, hamtaki. Tunaambia acha uzinzi, bado unaendelea. Tunaambia acha uzinzi, bado unaendelea. Na tunakuambia bado unaendelea. Eti tutaendelea kumuombea. Unafikiri huyo mzee hakuwa anaombea watoto wake? Mzee Eli alikuwa anaombea watoto wake? Alikuwa anaombea. Lakini Mungu alichotaka achukue hatua kuambia kuanzia leo watoto wangu sio makuhani tena, hamtasimama madhabahuni tena kwa sababu ya tabia yenu ya uzinzi. Biblia inasema hakuwazuia. Mungu anamwambia kwa sababu hakuwazuia, hakuchukua hatua mzee Eli. Mzee Eli aliendelea kuwafika sasa watoto wangu. Israeli amemwambia, nabii amemwambia, hakuchukua hatua. Nataka niwaambie wewe mzazi, chukua hatua. Wewe mchungaji, chukua hatua. Mama mchungaji, chukua hatua. Wazee wa makanisa, chukueni hatua. La sivyo damu za watu zitatakwa mikononi mwenu, kwa sababu mmeziona dhambi zao, lakini mmefumbia macho, kwa sababu wanatoa sadaka, wanatoa dhaka, wanakutegemeza. Kwa sababu kila siku wanakuletea kilo moja ya nyama unakula. Kwa hiyo ukifika kanisani tena unakemea dhambi kwa jamani, tuache dhambi. Tena unasema tuache dhambi, tuache uzinzi, na unajiingiza kwa sababu unaona nikikemea hadharani kuambia acha uzinzi wewe, acha hivi na hivi, atakuchukia na atahama kanisa. Na ndio maana umeifumbia hiyo dhambi. Sasa kama hutaki kugeuka na kubadilika, jiandae kuanguka kitini na kuvunjika shingo. Mwenzako alivunjika shingo akiwa mwilini. Sasa wewe unaweza ukawa umevunjika rohoni au utavunjika rohoni bila kujua na hautapata dawa. Hakuna neno utakalosikiza likakuvaa. Hakuna neno utakalosikiza likakubadilisha kwa sababu umevunjika shingo rohoni. Na ndio maana unakuta watu wanasikiza neno linaingia hapa inatokea hapo. Ukihubiri maisha ya utakatifu inaingia hapo kwa sababu wamevunjika mashingo, kwa sababu wameshupaza shingo zao. Wameonywa mara nyingi, wameshupaza. Wachungaji wamevunjika mashingo, wainjilisti wamevunjika mashingo, wachungaji, washirika, kwa sababu wameshupaza mashingo. Wameonywa mara nyingi lakini wameshupaza shingo. Alimadamu wewe unasikiliza na unasema mtumishi anachokisema ni kweli, nahitaji kubadilika. Aya, anza na watoto wako. Anza kuwalea watoto wako katika njia ya Bwana. Acha kuwalea watoto kimai mayai. Siku moja utakufa, huyo mtoto atalelewa na mtu mwingine. Asa unamdekeza dekeza mara kanafanya vyovyote kanavyotaka kwa sababu ni katoto ka pekee. Eti simpige mwanangu wewe, simpige mwanangu, asipigwe kwa sababu amekosa. Acha mambo yako, hiyo sio mtoto wako tu. Utakufa, utamwacha katika mazingira ya taabu na atateswa. Usifikiri utakuwa naye milele wewe. Usifikiri utakuwa naye milele. Nasema na wewe, usifikiri utakuwa naye milele. Anza na watoto wako. Kama ni mchungaji, anza na kanisa lako. Uinjilisti, anza na kanisa lako. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Naitwa Kaputa. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Takujia wakati mwingine. Namshukuru Mungu kwa sasa nimerejea tena kwa wakati mwingine, mara baada ya tufani hapa na pale, ya kwenda kwenye maofisi hapa na pale kwa sababu ya Injili. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika channel hii ya Uamsho wa Kanisa. Na tuko tunaendelea na ujenzi wa kanisa hapa Kigoma. Unaweza ukashiriki kwa sadaka zako. Na Mungu akubariki sana. Sema amen.